Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu mlango wa 26 mstari wa 26 mpaka 30, kisha nitaenda Wakorinto wa kwanza mlango wa 11 mstari 23 mpaka 26. Mstari wa 26 Mathayo. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akamega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao walipokwisha kuimba, akatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Mlango wa 11 wa Korinto mstari wa 26. Maana nianzie mstari wa 25. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huu au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kuto kupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, ushirika mtakatifu au meza ya Bwana au chakula cha Bwana ni miongoni mwa agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Sio agizo la kanisa, ni agizo la Yesu Kristo. Na kwa sababu ni agizo la Yesu Kristo, kanisa limelipokea hilo kama agizo kuu. Bwana asifiwe. Lakini tunaona kwamba anasema tuendelee kufanya, tuendelee kula, kushiriki meza ya Bwana mpaka ajapo. Halafu yeye akasema nashiriki leo kwa mara ya mwisho, lakini bado kuna ushirika mtakatifu ambao umeandaliwa baada ya kumaliza safari yetu. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, tendo hili ni la baraka. Wakati tunafanya hivi kwa ukumbusho, sijajua Mungu atafanya nini, lakini huko tunakoenda kuna siku tutakapofika wote kutakuwa na jambo hili. Bwana asifiwe. Sasa tumesoma katika vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni kile kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Huyu Mathayo anaelezea siku ile walipoanza kushiriki meza ya Bwana ilikuwaje. Habari yake ni ndefu, lakini naweza nikasema hivi, dalili za jambo hili zilianza kwa mara ya kwanza nyakati zile wana wa Israeli wakiwa kule Misri, siku ya pigo la mwisho, siku ambapo waliambiwa wachinje mwana kondoo, na baada ya kuchinja mwana kondoo wachukue damu ile wakaipakae kwenye mimo ya milango, kwa sababu usiku ule kulikuwa kuna usiku ambao Bwana Mungu alikuwa anataka kusababisha mambo mawili. Kwa wana wa Israeli asababishe safari ianze ya kwenda kutoka nchi ya utumwa kuiendea nchi ya ahadi. Lakini kwa Wamisri ilikuwa anawaachia kumbukumbu kwamba usiwazuie watoto wa Mungu. Hata kama mkono wako una uwezo, lakini hautaweza kuwazuia siku zote. Bwana asifiwe. Kwa Kwa hiyo wakati huo sasa, lakini Mungu alikuwa anaiangalia mbele yetu. Alikuwa anaangalia tamko la kwanza la anapoelezea dalili ya ukombozi wakati anazungumza na Adamu na mama yetu Eva wakati ule wa anguko, anamwambia kuna uzao wa mwanamke utamponda kichwa nyoka. Bwana asifiwe. Na yeye nyoka angelituponda kisigino. Watu wakawa wanasubiri ni lini na wapi ambapo uzao wa nyoka utapoteza mamlaka, uzao wa nyoka utadhibitiwa. Sasa tuje kwenye eneo letu. Sasa kwenye eneo hili tuliokwenda kusoma hapa, kwa sababu twende kwenye eneo linalotupeleka kwenye ushirika mtakatifu. Kwanza yatupasa kuja kwenye ibada hii katika hali ya heshima. Bwana asifiwe. Unapokuja kwenye ushirika mtakatifu unakuja kwa heshima na kicho, au kwa heshima na kujali na kujihoji kwanza. Kwa nini tunafanya jambo hili? Kwa sababu ndani ya jambo hili kuna baraka kubwa. Ndani ya ushirika mtakatifu kuna baraka kubwa. Watumishi wa Mungu, tunapofikia kwenye eneo la ushirika mtakatifu, kwanza inatukumbusha wokovu wetu sisi haujapatikana kwa kuongozwa sala ya toba. Sala ya toba imepata nguvu baada ya Yesu kusulubiwa, baada ya Yesu kupigwa, baada ya mwili wake kuchalazwa, baada ya damu yake kumwagika. Ndio maana mwimbaji mmoja anasema sio kutubu na sala ikomboayo, ila damu ndiyo salama. Bwana sifiwe. Simaanishi kutubu hakuhitajiki, lakini kama Yesu asingelikuja, kutubu hakungekuwa na maana. Ilitakiwa lazima umwage damu ndipo upate kusamehewa. Ingetakiwa uje na kondoo, uje na njiwa, uje na vitu mbalimbali, lakini watumishi wa Mungu tuna kitu cha namna hii. Kwa hiyo kuna heshima. Sasa kitabu hiki cha Mathayo tunaona mwanzo wa ushirika mtakatifu. Yesu anatoa agizo na yeye mwenyewe ndiye anayehusika kuchukua mkate na kuumega, na ndiye anayehusika na kuchukua kikombe na kuwapa ile divai. Tumesoma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Korintho, ule mlango wa 11, kuna mistari mingi kutoka siku hii ambayo tunasoma kitabu cha Mathayo mpaka siku ambapo tunasoma kitabu kile cha Wakorintho, ni kama miaka zaidi ya 20 imepita tangu waliposhiriki kwa mara ya kwanza. Sasa Wakorintho kwa nini wanaandikiwa ule waraka? Waliandika ule waraka kwa sababu matumizi ya ushirika mtakatifu yalibadilika kutoka kwenye lengo kwenda kwenye uharibifu. Na kwa sababu yalitoka kwenye lengo kwenda kwenye uharibifu, ndio maana kwenye kitabu cha Wakorintho anasema huko kwenu kuna watu hawawezi, kama wangelipambanua mwili kabla ya kushiriki hawangepata madhara haya. Anasema wengine tena wamelala. Neno kulala lililotumika hapa kwa Kigiriki linaonyesha kufa. Yaani ni kulala kule kabisa ambako mtu amefanyaje? Amezima, Waswahili wanasema amezima, amekata moto. Yaani mtu kabisa hakuna nini? Hakuna uhai. Sasa kwa nini ushirika mtakatifu sababishe magonjwa? Sasa kitu cha baraka kwa nini kisababishe watu mpaka kufa? Kwa sababu kwa Wakorintho ushirika haukuwa unafanyika kama tunavyofanya leo. Walikuwa wameongeza na nyongeza zao. Kwa sababu tumesoma kwenye kitabu kile cha Mathayo, wao kitabu kile cha Mathayo aliwatuma wanafunzi waende kwenye mji wakapate chumba, na baada ya hapo anasema mkaniandalie. Kwenye eneo lile waliandaa kwanza chakula, kama chakula tu watu ambao wamekuja wanakula chakula cha jioni au chakula cha mchana. Ndio maana anasema walipokula akatoa mkate akaumega. Kwa hiyo kulikuwa kuna ulaji uliokuwa unaendelea. Sasa na hao wa Korinto na wao wakaanza hivyo.
Kabla hatujashiriki meza ya Bwana tuwe tunakula. Ukasome historia ya Wakorinto. Kwa hiyo wao Wakorinto wakawa wanafanyaje? Wakawa watu kwa sababu kanisa la Wakorinto ni miongoni mwa kanisa lililokuwa na washirika wengi katika nyakati zile. Watu wanaohusika na elimu ya Biblia wanasema lilikuwa lina washirika 150,000 katika huo mji, 150,000. Sasa wakawa wanakuja kabla ya ushirika mtakatifu. Ina maana kama sasa hivi mmeviona viko hapa. Kwa Wakorinto ilikuwa yani kama ni mchungaji anasema jamani anzeni kula kwanza. Kwa hiyo anaambia bwana sasa mzee Aila naye amekuja na fungato lake. Na mzee nani fungato lake. Wanasema fungua tule, fungua tule, fungua tule, fungua tule. Sasa fungua tule, ukisoma vizuri pale, baadaye kile chakula kilileta mgawanyiko kwenye katikati ya kanisa. Wapo watu wanaotokea maeneo yenye nafasi. Sasa hizo, kumbuka hiyo sio meza ya Bwana, ni chakula kitangulizi. Wengine wamekuja na pilau na kuku, wengine wamekuja na hivyo, kila mmoja amekuja na chakula chake, wanakula. Baadaye wenye pilau wakaitana mahali wanakula. Wenye wali mweupe wanaitana wanakula. Wenye kande wanaitana wanakula. Mihogo wanaitana wanakula. Kwa hiyo baadaye nataka nikwambie hakuna kitu kibaya kama ukiingia mahali ambapo pana vyakula mchanganyiko. Naona vitoto vinasema Kwa hiyo kuna hali ngumu. Paulo akasema hapana, tulipokea. Hakukuwa na hiyo ya kula vyakula. Maandiko yanasema kukatokea matengano na migawanyiko. Na wengine anasema wanakuja wamelewa mpaka kukawa na ulevi. Akasema hapana, hakuna kitu cha namna hiyo. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, na sisi tunabaki vile vile. Hatuji na ugali, hatuji na chochote, bali utakula nyumbani. Hapo mambo mengine yataendelea. Sasa tuje kwenye eneo la kwa nini tushiriki ushirika mtakatifu. Tunashiriki ushirika mtakatifu kwa sababu kubwa, kwa sababu kuna baraka kubwa sana ndani ya ushirika mtakatifu. Mimi kwa ushahidi, tangu nimeokoka, baadaye nikawa mzee mpaka nimekuwa mchungaji, nimeona kuna baraka kubwa sana ya ushirika mtakatifu. Ni ushirika wa hivi tutakavyoona, lakini baada ya ushirika mtakatifu kuna vitu vingi vya ajabu Mungu ataendelea kuvifanya katikati yetu. Huwa ninaona kuna wepesi hata katika roho. Unakuja wakati mwingine ulikuta kabla ya sasa ukijaribu kuomba na kuja kukuta uchovu, uzito. Wakati mwingine ukuta mwili uko upo. Lakini nimekuwa na ushahidi baada ya ushirika mtakatifu watu wanasema sasa hivi hata uweza kuamka usiku kuomba naweza tena. Kwa hiyo kuna baraka za ajabu. Wakati mwingine kwenye ushirika mtakatifu tumemwona Mungu akiponya. Kwenye ushirika mtakatifu tumemwona Mungu akisababisha mtu anafanya maamuzi mapya. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, nikueleze tu kwamba anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu kila mnapokula na mnapokunywa. Watumishi wa Mungu, mimi na wewe tumepatikana kwa njia ya kununuliwa na kwa damu ya Yesu Kristo. Na damu ya Yesu Kristo haikutolewa kama tunavyotoa damu kwenye damu salama, kwa ustaarabu. Lala, kaa vizuri, nyosha miguu, weka mkono hivi, halafu anapachika drip linaanza kuchukua damu kidogo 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 kidogo. Hatujanunuliwa kwa damu iliyotoka kwenye drip. Tumenunuliwa kwenye damu ambayo ilitokana na kipigo, ilitokana na manyanyaso. Mwili ulipigwa, nafsi alidhalilishwa yule mtu. Watumishi wa Mungu, nilikuwa nimetolea ushuhuda kidogo kwa asubuhi, nikasema hivi, wakati Mungu alipotupa neema ya kufika tulipokuwa tumefika Israeli, siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo tuliambiwa ni asubuhi, tulianzia mahali pale ambapo alikamatwa kwa mara ya alikamatwa kule kwenye bustani ya Getsemane, baadaye wakamleta mjini, baadaye kuna kwa Kayafa, baadaye kwa Pilato. Watumishi wa Mungu, kwa sababu tulikuwa tuna siku nyingi za kuwepo kule, hatukuwa tumeambiwa sasa ndio tunakwenda. Ghafla tukawa sasa ndio tunaongozwa, tunafika ili twende kwenye ile jumba la Pretorio ambalo lilikuwa mahali palifanyika hivyo. Kwanza jambo la hatukujua kama ndio tunaingia.
Lakini jambo la ajabu, tulipokuwa tunaingia mahali pale, kila mtu alikuta uzito. Tukaanza kusema tunaenda mahali gani hapa? Tunavyokuwa tukienda, hata tunavyokanyaga viatu hivi, hakuna kelele unayesikia kwenye lile jumba. Ni kubwa, ni eneo kubwa, sio kaeneo kadogo. Wakati tunaenda ni sauti ya viatu vyetu, ukikanyaga hivi unasikia hata uko mwangu kwa kwa kwa. Tukafika pale. Tulipofika pale, yule mtu ambaye ni maalum wa kutuelezea mahali pale alikuwa amechelewa kidogo. Baadaye alifika, ndipo akatuambia mnapaona hapo palikuwa pana eneo kama la kimti, yani pamejengwa, alafu tena pana mti ambao ule mti una vile vitu kama viring vile sijui vikuku tunaite, ambavyo vimejengewa kama vile wanavyochinja ng'ombe. Kwa hiyo anafungwa mtu, kwa sababu shughuli ile sio shughuli ndogo. Anafungwa kwa kamba, anafungwa kwa kamba hivi. Baada ya hapo kunakuwa kuna yule mtu aliyefundishwa kupiga. Na yule mtu aliyefundishwa kupiga, tukaelekezwa, wakasema mjeledi uliotumika unadhaniwa ni huu. Hata kama sio huu, ulikuwa kama huu. Ni mjeledi, ni fimbo kipande kama mita moja, alafu kuna kamba za ngozi. Fikiri ngozi sio ya ng'ombe, ni sijajua ni ngamia au ni, kwa sababu ni pana kidogo. Alafu kule mwisho kwa ile kamba kuna tulikuta mijeledi ya aina mbili. Mingine ni mifupa, kuna baadhi ya wanyama wenye mifupa mikavu. Kwa hiyo ndio mwishoni kule. Kuna mengine kama vyumba vilivyo vyuma kama nyembe. Basi tukafika pale tukaambiwa ya kwamba jambo la kwanza, akishafika pale anavuliwa nguo. Akishavuliwa nguo, halafu baada hapo anafungwa. Baada hapo kunakuwa kuna mchapaji mzuri. Wanasema alivyokuwa anapiga, wanapiga ile, wakirusha ile kamba wanapiga, inaenda kuviringisha mgongo pamoja kwenye tumbo, kuna kutokea mgongoni uliviringisha kama mpaka kwenye tumbo lake. Wale waliocheza michezo ya pia mnaweza mkaelewa. Wakipiga hivi, basi vile vyuma vinatangulia kwa mwanzo au mifupa inakwenda kukamata kwenye nyama. Wanapovuta hivi, nafikiri ni mtu anayechanwa na kisu. Sio pigo moja, alipigwa, alipigwa, alipigwa. Mpaka leo ukifika mahali pale pazito panashindwa kuwa na ujasiri, maana mwana wa Mungu na Mungu pale alitukomboa na kutununua. Baada ya hapo tukaanzia pale, tukaelezwa, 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 tukaanza safari ya kuelekea Golgotha. Tukasafiri, tukasafiri. Humo njiani kuna mambo mengi, ukisimuliwa unasema jamani, kifo cha Yesu Kristo, tusipookoka, dunia isipookoka haijamtendea haki. Isipookoka wavuta bangi hawajamtendea haki. Isipookoka wachawi hawajamtendea haki. Maana alichukua gharama halisi, hajaachia wala hajasaza. Tukafika sasa pale Golgotha, sasa mahali pale tukafika pale ambapo msalaba ulichomekwa. Sisi tuko chini tunauangalia hivyo. Baadaye yule kijana wa miaka kati 35 mpaka 40 akatueleza, akatusimulia kama alikuwepo siku ile. Tukiwa tunasimuliwa, kumbuka wengi wa pale tulikuwa kwenye ile safari tulikuwa wakati 16. Nafikiri akina mama walikuwa kama kati ya 4 hivi. Alipoanza kusimulia, nataka nikwambie palikuwa na utulivu, una unyamazifu mkubwa. Tukiwa tunasimuliwa, masikio hayawezi kuendelea kustahimili. Katikati yetu kulikuwa kuna mzee mwenye umri alikuwa anaitwa Mzee Mwaisabira. Tukashangaa kuna kelele zinazotokea mdomoni na kuna kelele zinazotokea tumboni. Tukashangaa alipiga kelele kama mtu anayechinjwa au aliyekutana na jambo baada ya kutafakari gharama za wokovu wetu. Alivyopiga kelele nikashangaa mzee Kulola naye kule anafuta machozi. Kuja sisi wengine ndio tumelainika kabisa. Lakini yule mtu alisema hivi, sijawasimulia ili mlie, nimewasimulia ili mfurahi, muone mmenunuliwaje.
Muone jinsi ambavyo Yesu hawezi kuwatelekeza kwenye shida. Muone Yesu hawezi kukutelekeza kwenye kitanda ukilazwa. Muone Yesu hawezi kukutelekeza wakati wamekusaliti wote. Muone Yesu hawezi kukutelekeza wakati umetupwa, umezungukwa na majambazi. Muone Yesu jinsi alivyo. Watumishi, Yesu anafaa kuitwa Mwokozi. Sasa saizi tunakwenda kushiriki meza ya Bwana. Tunafanya ukumbusho. Sisi kwenye wakati mwingine kuna vimazoea tunavyo, lakini yeye aliyesulubiwa anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kila mnapofanya hivi mnakumbuka. Yeye hata sasa atakapokuwa tunashiriki, yeye ninaamini huko aliko. Mwandishi wa kitabu cha Isaya 55, 53 anasema ataiona taabu ya nafsi yake na kuridhika. Tutakapokuwa tukishiriki hapa, ataiona taabu ya nafsi yake, ataridhika. Hawezi kukuacha hivi hivi baada ya kushiriki meza ya Bwana. Kuna jambo ambalo Mungu atakwenda kufanya. Wale wanaotakiwa kushiriki meza ya Bwana ni akina nani? Lazima uwe umeokoka. Lazima uwe umebatizwa. Lazima uwe unaishi maisha matakatifu. Kama umeokoka na unaishi maisha ya kujichanganya, usije hapa. Maandiko yanasema ni kama vile mtu unachezea hicho kitu. Bwana sifiwe. Kama mtu umerudi nyuma, umeanguka, ustahili kuja. Tengeneza mambo yako. Usije ukaingia kwenye hukumu isiyo na sababu. Lakini baada ya hapo uwe tunastahili kuja. Na Mungu atakwenda kuifanya kitu. Tutakapokwenda kushiriki ushirika huu mtakatifu, tutakapokuja, ukishashiriki utarudi kukaa, halafu utakuwa na wakati wa kutafakari. Hatujajua kama tutakuwa na awamu moja au awamu mbili, lakini usimlazimishe mtu kufanya hivyo. Lakini pia na wewe usiyeshiriki, ni vizuri ukatuambia sisi wenzio ni nini kinachosababisha uache kushiriki meza ya Bwana, ili tuweze kukusaidia, maana Bwana yuko karibu sana milangoni. Bwana sifiwe. Sasa niombe niseme maneno haya, tutasimama. Baada ya kusimama, tutakuwa na sekunde kadhaa za kujihoji. Baada ya hapo, tutakuwa na wakati mzuri. Wakati wa COVID tulikuwa tunaletiana huko huko, lakini sasa hivi sio wakati wa COVID, tutakuja madhabahuni. Watakao kuwa wametosha, wale wengine watafuata awamu inayofuata. Sasa kwa dakika hizi chache, hebu naomba ingia kwenye vyumba vya moyo wako, ukawe na wakati wa kujihoji na kutafakari. Biblia inasema dhambi zenu zingekuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Mwambie Bwana kutakase, mwambie, mweleze. Tumekuwa na wakati mzuri wa wiki zima wa maombi, hebu sasa tunafikia kilele. Hebu kwa dakika chache tulia, huku ukiomba maombi kwenye kina cha moyo wako. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Ninakuja mbele zako saa hii, watoto na watumishi wako tunakwenda kwenye tukio la baraka la ushirika mtakatifu. Ninakusihi Mungu wa Ibrahimu, husika kwenye tukio hili. Bwana wa majeshi, kumbe sio kutubu na sala tu inavyokomboa. Kwa hiyo nyuma ya kutubu na sala kuna damu iliyomwagika, kuna kifo chako Bwana. Na sasa tunakwenda kwenye tukio hili la baraka, tukikumbuka kufa kwako, tukikumbuka kusulubiwa kwako, tukikumbuka huku tukimbia, huku litelekeza kanisa, ulipovuliwa nguo ulivumilia. Na sisi leo kwa kuvumilia kwako sisi tumekombolewa. Sante Bwana wa majeshi, ninakushukuru kwa wingi wa neema, ni katika jina la Yesu. Sote tuseme amen. Sasa tutakuja wale ambao kama ukiona nafasi imejaa utakuwa unasubiri awamu nyingine. Amen. Tuna wale ambao wote tunakuwepo kwenye ibada zote. Uliyeshiriki ushirika mtakatifu wakati wa ibada ya kwanza tayari umeshashiriki. Wewe unaweza kuwa mhudumu katika maeneo haya.
Tuombe huko, tutakuwa tukiimba huku tukisogea kwa unyenyekevu, kwa heshima, kwa ajili ya tukio hili la baraka. Tutatengeneza mashemazi, mtatusaidia katikati ya mstari na mstari kuwepo na nafasi ya mtu atakayekuwa anapita. Watoto na watumishi wako wanakwenda kushiriki sasa. Akatwaa kikombe akashukuru, Baba yetu na Mungu wetu, sisi ni akina nani hata tupate upendeleo huu wa ajabu? Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, husika sasa kwa kila atakayekula na atakayekunywa. Tuendelee kuimba wakati watumishi wa Mungu tutakuwa tunapita na hiki mkate pamoja na kikombe. Utachukua na kusubiri maelekezo.
Wakioga wakioga usafi wa wakioga usafi wa nami yani safi, yani safi wako wote, wako wote kwa utimilifu, utimilifu, kwa utimilifu wako wote, kwa utimilifu, kwa utimilifu.
Niulize swali hili, kuna yeyote ambaye hajapata mkate na kikombe? Kama upo, inua mkono. Basi tutakuwa na awamu itakayofuatia. Tunaanza sasa na hawa tuliopo, na baada ya hapo tutakaposhiriki wale wengine watakuja. Kuna kumbe bado kuna wale ambao unashiriki, njoo huku, sogea tu hapo. Hatutarudia mara ya pili kwa sababu tayari kuna kule nyuma. Tuendelee kuimba wakati tunaowasubiri na wale wanakwenda kuwapelekea.
Haleluya,
Tuna pale nyuma, tuombe kikombe pamoja na mkate.
haleluya.
Haleluya.
Bwana, tangu damu yako ni safi kale.
Nimeimba,
Nimeimba sifa zako, taimba milele,
imba milele, taimba,
taimba milele, taimba milele.
Haleluya.
Nimeimba.
Kuna yeyote amebaki tena? Hatuna. Nisikilize sasa. Twaeni mle, huu ni mwili wangu. Nyweni nyote katika kikombe hiki. Unakula na kunywa sasa. Katika hali ya kutafakari, achia kikombe kwa yule anayekukusanya, ukawe na muda wa kutulia kwa ajili ya tendo hili la baraka ambalo Bwana ametufanyia. Na Bwana kupitia ushirika huu mtakatifu, zaidi ya kumbukumbu, Mungu afanye kitu kwako, akufanye kwa upya, akufanye kuchipuka, akufanye kunawiri kiroho kila eneo. Haleluya. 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 Uwe na wakati wa kutulia mbele za Bwana. Uwe na wakati miongoni mwa watu wachache waliokombolewa na kununuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, wewe ni miongoni. Haleluya. Haleluya. Haleluya.